Ndo kwenda kufaulu kwao, ndo kwenda kuchukua kombe. Yasikilize maneno yangu haya na uyachukue maneno yangu haya. Mimi si mtu wa mipira sana na sipendi, sina timu, ila ikifungwa Yanga ndo huwa naumia. Kwa hiyo chukua hilo na utakuja tena hapa kuchukua ushuhuda.
Kwa hiyo Simba Zanzibar anakwenda kushinda.
Sababu nyota yao wao inaendana na Zanzibar, na kule Zanzibar ndo kwenye vyombo sasa. Yeah.
Kwa hiyo Simba
Ndo kwenye vyuma huko Zanzibar. Yaani huko ndo kwenye vyuma. So uliona mimi niliwaambia Simba ikienda Zanzibar inafunga, ilifunga haijafunga.
inashinda.
Mimi nina vitu ila sipendi kusema, na mimi kila siku huwa nakwambia mimi ni mtu wa twarika. Sisi watu wa twarika, watu wa mridi, sio watu wa kusema sema, maana yake ni watu wa vitendo. Tunatenda sana kuliko kusema. Hatuna muda sisi wa kujibizana na watu, hatuna muda sisi wa kusema, tuna muda mwingi sana wa kuomba. Ndio maana kila siku nakwambia dua zangu ni moto. Mimi ukinikosea siwezi kwenda kukushtaki. Nikisema uamki uamki, upopoke macho unapopoka macho, utoke mshipa unatoka mshipa. Ndivyo nilivyo ya. Mvua inyeshe inanyesha, isinyeshe hainyeshi. Mimi si kipenzi chake Mwenyezi Mungu. Yeah.
Kwa wale ambao mashabiki wa Simba ambao pengine wana wasiwasi na mashaka mchezo wao kuhamishia Zanzibar, wanaamini ya kwamba uwanja wa Amani sio wa bahati kama ambavyo ulivyo uwanja wa Benjamin William Mkapa. Una kipi cha kuambia?
Dua la kuku halimpati mwewe. Simba wao kwenda huko Zanzibar ndo wanakwenda kufaulu. Utakuja hapa, utakuja kunambia. Yeah. Dua la kuku halimpati mwewe. Yeah. Kwa hiyo na mimi huwa sipepesi maneno ndugu yangu mwandishi. Simba wao kwenda kwa Zanzibar ndo kwenda kuchukua ushindi, sababu nyota zao zinaendana na Zanzibar. Na Zanzibar kule ndo kwenye vyuma. Nikwambia kuna vyuma vipi? Kule ndo kwenye madua kwenyewe sasa. Mimi si Mnyamwezi. Mnyamwezi na Wazanzibari sisi ni watani. Yeah, kwa hiyo napaelewa na napajua vizuri.
Ingekuwa kwa Mkapa ingekuwaje?
Hata ingilikuwa kwa Mkapa, sababu sisi tushawapa baraka sisi, wanakwenda kuchukua mwaka wao huu.
Watu wakwambia figisu labda kutoka upande wa pili wa Yanga, wazee wazee wameshachezesha.
Dua la kuku alimpati mwewe tiali. Dua la kuku alimpati mwewe.
Kwa hiyo hata ungeipeleka sehemu gani Simba?
Hata wangelipeleka wapi, hata wakwenda Sauzi, wangeenda Komoro, wangeenda popote, ushindi ulikuwepo, ni lazima. Yeah.
Mwaka huu mnyama anaweza akatengeneza historia kuchukua kombe la Afrika.
Sio kutengeneza. Huu ni mwaka wa kwake. Kutesa ni kwa zamu. Hii ni zamu yao.
Sheikh Sharif.
Ndio, na mimi nasema haya si kama ni mtu wa michezo, na ninasema haya kwamba mimi ni mtu wa mipira, la la. Mimi sina timu yoyote nayoipenda, ila siku ikifungwa Yanga mimi naumia. Usitaki kunihukumu kwamba mimi timu gani.
Basi wewe mwananchi ambaye unaiombea mema Simba, yaani wewe ni mwananchi mzalendo.
Hatari, hatari, hatari. Hatari sana. Mungu awajalie, nimewapa baraka na wamenitafuta sana. Wa Simba wananitafuta sana. Sana sana, napiga dua na ndugu yangu Kisugu yule amekuwa ni mtu ambaye kunipigia sana simu.
Kwamba shehe tuombe tupigie dua shehe.
Sheikh, usitusahau. Kisugu amekuwa ni mtu wa kutaka dua kwangu kwamba Sheikh Sharif tuombee, basi na mimi nimekuwa pia ni mwenye kuwaombea.
Simba nguvu moja, ubaya ubwela. E bwana, hii ni sauti ya MC Baba la Baba, the living legend, sindano ndogo inayoshona makoti, MC wa bei sawa na bule. Yes, hii ni kwa mashabiki wa Simba, uongozi wa klabu na management kwa ujumla, bila kusahau wachezaji. Of course, kitendo cha watu kubadilisha uwanja wa Mkapa na kwenda Amani Zanzibar, sawa, ni changamoto kwetu kama mashabiki, lakini mimi sioni sababu ya uongozi kwa maana ya management na timu kuanza kupata shock. Oh, tutawaambia nini mashabiki, tutawaambia nini watu waliokwisha kukata tiketi na mambo mengine mengi. Jamani, timu ni ya kwetu. Simba ndiyo timu yetu. Wanaofanya kazi kwenye timu ya Simba ni watu wetu. Sisi ndio tuna uchungu na timu yetu, na sisi ndio tunajua juhudi zinazofanywa na viongozi kwa ajili ya timu yetu. Ninasikitika sana kwa watu wanaoanza kupiga kelele kwa maana ya kwamba klabu imeibia mashabiki, sijui wachezaji, kwa nini tiketi zinauzwa na mechi sio. Hapana. Tuliwahi kuona klabu moja wachezaji, mashabiki wamezuiliwa kuingia uwanjani, lakini mashabiki walinunua tiketi kwa lengo la kuisapoti timu yao. Binafsi sioni sababu ya uongozi ama klabu kwa ujumla kusitisha zoezi la uuzaji wa tiketi kwa kigezo cha kwamba mechi ichezeki Benjamin William Mkapa. Ni nani asiyezitambua juhudi za wachezaji? Ni nani asiyefahamu mchango wa klabu wa management ya timu? Ni nani asiyejua namna kocha na benchi la ufundi wanavyopambana kwa ajili ya kuifanya Simba ionekane bora na ifanye vizuri? Sisi wenye timu ndio tunajua kadhia, machungu na shuba ambazo timu yetu inapitia kuanzia ndani ya ligi yetu mpaka huko. Kwa mpaka kufikia hapo ni kudra za Mwenyezi Mungu na jitihada za wao wanaotuongoza mpaka tumefikia hatua ya fainali. Kwa hiyo hakuna njia nyingine pekee ya kuongeza chachu ya ushindi, ya kuongeza hali na morali ya mapambano kwa wachezaji wetu zaidi ya kuendelea kukata hivyo hivyo tiketi. Mechi ichezeke Zanzibar, ichezeke mbinguni, ichezeke wapi? Uongozi wa klabu ya Simba, endeleeni kuuza tiketi. Sisi ndio wenye timu na sisi ndio tunaipenda timu yetu na sisi ndio tunaenda kuchangia mapato. Uuzaji wa tiketi utaongeza hali na morali kwa wachezaji, utaongeza hali na morali kwa benchi la ufundi kufanya kitu cha msingi kwa ajili ya timu yetu kuelekea fainali, kuliko kusema zoezi lisitishwe, watu tusikate tiketi. Hapana, hata kama uwanja wa Amani Complex unachukua watu 12,000, sisi tunahitaji kuona sold out ya tiketi zote ambazo zilitakiwa kuwa ndani ya Benjamin William Mkapa. Sisi ndio Simba na sisi ndio wenye timu na sisi ndio tuna kila sababu ya kuisapoti timu yetu. Hakuna mtu mwingine yoyote mwenye uchungu na klabu ya Simba isipokuwa shabiki wa Simba. Hao mapuuza mnaowasikiliza na hoja wanazozitoa ni hoja za kutufanya tukwame, tusifikie lengo la kuchukua ubingwa wa CAF. Kwa hiyo ili tuweze kufikia lengo ambalo tuliliazimia kama wapiganaji na mashabiki, wachezaji wa 12, bado tuna kila sababu ya kupambana kuhakikisha sold out inaendelea huo huo uwanja wa Amani Complex, lakini maazimio na nguvu yetu iwe ni kama tuko uwanja wa Mkapa. Tiketi zinunuliwe, ziuzike, wachezaji wakapambane, wajue namna ambavyo tumewasapoti, tumeshiriki kwenye kuhakikisha tuko pamoja nao kama ambavyo tulitamani kuwa nao kwenye nini, kwenye uwanja wa Mkapa. Uwe mkoani, uwe wapi, uwe nchi ya gani, uwe wapi, wewe nunua tiketi yako, sapoti timu ya Simba. Full stop. Mambo mengine yatakuja baadaye. Tusitolewe mchezoni tukawa discourage wachezaji wetu kwa sababu tu ya watu wa upande fulani ambao wameamua kututengenezea mizengwe. Simba nguvu moja, ubaya ubwela. Bwana ni MC Baba la Baba, the Living Legend, sindano ndogo inayoshona makoti, Mr Vibe.